Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV, leo ni siku nyingine tena tumekutana katika channel hii ya Tiba Facts, na leo tutakwenda katika maajabu ya Qur'ani, katika kitabu namba 2 cha maajabu ya Qur'ani. Kipo namba 1 na hichi ni kitabu namba 2. Vitabu hivi vimeeleza dua mbalimbali, sura mbalimbali na matumizi yake katika elimu ya tiba, katika kuondosha maradhi na kutatua shida mbalimbali, mfano kupata kazi, mambo ya kupendwa, kuwa na mvuto, kuwa maarufu, kufungua biashara, kuvuta wateja katika biashara na mambo mengine mengi ya kibinadamu ambayo ni shida kwa binadamu. Ndio maana kitabu hiki kikaandikwa au kikaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Sasa ndani ya kitabu hichi cha namba 2 kuna sura inaitwa Suratu Buruj. Hii ni sura ya 85. Kwa wale waliosoma juzuu ama au juzuu ya 30 wanaifahamu, au wale waliojifunza Qur'ani angalau akasoma juzuu moja, kwa sababu hii ndio juzuu ya kufundishia ambayo ni juzuu ya 30, ambao ndo mtoto au mtu mzima anapoanza kujifundisha Qur'ani ataanza kufundishwa juzu hiyo. Sasa kuna sura moja inaitwa Suratu Buruj. Suratu Buruj ni moja kati ya sura zenye matumizi mengi sana katika ulimwengu wa tiba na kuondosha maradhi. Lakini sura hii ina mambo mengi. Moja kati ya mambo ambayo nataka tuangalie leo katika Suratu Buruj ni kuondosha matatizo ya hofu. Kuna wakati mtu anapatwa matatizo ya hofu, na mara nyingi hii inasababishwa na kukumbwa na jini. Sasa ile inaweza ikamfanya mtu akawa na hofu zisizoeleweka. Tutakuja kueleweshana vizuri tutakapoingia katika kipengele cha kufafanua. Lakini pia sura hii ina uwezo wa kuwa na kumpa mtu kinga ya mwili iliyo madhubuti dhidi ya uchawi na majini. Sura hii Suratu Buruj. Lakini pia sura hii ina uwezo wa kuwa ni kinga ya maradhi ya kitoto. Tunafahamu watoto wanakuwa wanakumbwa na maradhi ya kitoto, sasa maradhi ya kijini na uchawi wanaweza wakasibiwa nayo, au kijicho, husuda. Sasa hii sura ina nafasi ya kuweza kufanya jambo hilo la kuweka kinga. Lakini pia sura hii ya Suratu Buruji ni sura ambayo ina uwezo wa kuvunja nguvu za uchawi katika mwili. Kama mtu kalogwa uchawi wowote ule, mnataka muvunje nguvu usiweze kufanya kazi iliyokusudiwa, mnaweza mkatumia Suratu Buruji. Pia Suratu Buruji ina uwezo wa kumwadhibu shetani wa kijini aliyepanda katika kichwa cha mgonjwa, na hii matabibu wote wanaifahamu sura hii inavyofanya kazi ya kumwadhibu jini. Suratu Buruji ni ipi? Ni ile inayosema ni sura 85 katika Qur'ani. Katika zile sura 114, hii ni sura 85. Inaanza kwa kusema A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wassamai dhatil buruji wal yaumil ma'ud wa shahidin wa mashuhude, mpaka aya ya mwisho. Hiyo ndo Suratu Buruj. Sasa kabla hatujakwenda kwenye kufafanua kipengele kimoja kimoja, kumbuka kuna ile ofa inaendelea, ofa ya Idi kubwa. Tulitoa siku 10 na leo zimebaki siku 7 tu. Kama hujapata nafasi ya kunufaika na ofa ya vitabu vya Ustaz Bashir, nafasi ni hii. Kama unamiliki vitabu 10, hii itakuwa ikuhusu, lakini kama unamiliki vitabu viwili vitatu, basi ofa hii itakuhusu. Kumbuka ofa hii ni kwa vitabu 10, unalipia shilingi 35,000 kwenda namba mojawapo katika hizo namba tatu zinazoonekana katika skrini yako. Ukishafanya malipo, basi jina litakalotokea katika namba zote tatu ni Bashir Hussein Rugamba. Na baada ya hapo unatakiwa upige picha huo muamala wako. Wengine wanasema ni ku screenshot. Kisha muamala huo baada ya kupiga picha au ku screenshot utautuma WhatsApp Kwenda namba moja wapo katika hizo tatu, zote zipo WhatsApp. Mwisho utaandika offer ID kubwa. Kwa hiyo ukifanya hivyo, wajibu wangu ni kukutumia vitabu kwa njia ya PDF kupitia simu yako au laptop yako au kompyuta yako au kifaa chochote unachotumia kinachosupport ndani yake WhatsApp au email, kwa sababu hizo ndio program mbili zinazoweza kupokea kitabu cha njia ya soft copy. Na kitabu hichi unaweza ukakitoa copy pia ukawapata nakala kushika kwa mkono. Hii ni process ambayo inafanyika ukiwa nchi yoyote, iwe Marekani, Canada, UK, sijui South Africa, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, popote pale ulipo, maadamu unaisikiliza klipu hii na unaelewa na unatamani kuwa na vitabu vyenye kuweza kukusaidia katika ulimwengu wa tiba, kujiondoshea maradhi na shida mbalimbali, unaweza ukaviagiza vitabu hivi. Kumbuka pesa hii inalipwa kwa thamani ya Tanzania. Ukiwa Kenya utalipa thamani ya Tanzania. Kwa Wakenya wanalipa shilingi 1,000 kama na 750 mpaka 1,800. Hiyo ndio inakuwa na thamani ya shilingi 35,000 ya huku Tanzania. Kwa wale walio nje ya nchi wanalipa kupitia benki tofauti tofauti kama World Remit, Western Union na benki zingine zinazokuwa zinaweza kutufikishia pesa huku Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio njia unayoweza kufanya malipo na kupata vitabu hivyo kwa bei ya ofa. Kumbuka vitabu vinapatikana kwa ofa saizi, lakini hizi siku 7 zikiisha, tutakaposali Idi, basi vitabu hivi vitakuwa na thamani ya 150,000. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri na nafasi ya kuitumia ambayo kama utaweza ukaikosa italazimika vitabu hivi utavilipia 150,000 kama utavihitaji, na kuna wakati utavihitaji tu, sababu matatizo yapo na yanaendelea kuwepo. Na uzuri elimu ya tiba haina mapito, eti kwamba labda dua hizi imepitwa na wakati tunatumia dua zingine au miti hii, yani maadamu maradhi yapo, uchawi upo, matatizo yapo, basi elimu ya tiba inahitajika muda wote wa maisha yako. Ndio maana mtu anatakiwa ajiweke sawa, aweze kufanyaje, kujifundisha elimu ili ajisaidie yeye, familia yake, ndugu zake, majirani zake na jamii inayomzunguka. Sasa twende kwenye somo. Ni kwamba Suratu Buruji ni ile sura ya 85 inayosema Bismillahir Rahmanir Rahim, wasamai dhatil buruj wal yaumil maude wa shahidin wa mashuhude qutila ashabil ukhdud annari dhatil waqude idh hum alaiha qu'ude. Sasa hii sura inaendelea mpaka huko mwisho. Hii ndo Suratu Buruj, sura 85. Sura hii moja kati ya kazi zake kama tulivyosema hapo awali ni kuondosha hofu na matatizo. Iwapo kama umekumbwa na maradhi ya hofu kuhusu jambo lolote katika moyo wako au nafsi yako, na haya maradhi mara nyingi huwa yanasababishwa na mashetani. Kuna wakati unavamiwa na mashetani katika mwili wako, wale mashetani wanaingia katika moyo, wanautia hofu. Unakuwa ukibaki peke yako, unahisi kama kuna vitu vinakutembea au kuna vitu vinakusimamia au unahisi kama vile mtu anakusemesha. Na sasa kwa wanawake haya maradhi ni mengi sana. Nimekutana na watu wa design hii tofauti tofauti, wengi walikuwa ni wanawake pia, lakini hata wanaume wapo. Sasa ikitokea maradhi kama hayo, au umeingiwa na hofu juu ya bosi wako, au katika labda kuna kiongozi wako anakufuatilia, mwenyekiti wa kitongoji, balozi, umesikia au umepata taarifa kutoka polisi unahitajika. Sasa ile ikawa hofu moyoni mwako, basi fanya cha kufanya. Unatakiwa usome Suratu Buruji kwa idadi ya mara 7 kila siku ambazo utakuwa umewezeshwa. Kisha utamwomba Mwenyezi Mungu akuondoshee maradhi hayo ya hofu, kwamba utakaposoma Suratu Buruji inatakiwa isome kwa idadi ya mara 7 katika kikao kimoja, kwamba utapata udhu, utaelekea kibla zeni, utasoma tu Suratu Buruji kuanzia aya ya kwanza mpaka ya mwisho, unarudia tena unarudia tena mpaka idadi ya mara 7. Kisha unamwomba Mungu, e Mwenyezi Mungu, kwa hofu hii nilionayo, basi nakuomba kupitia maneno yako matukufu nijalie moyo wangu upate utulivu na uniondoshee. Mungu atakujalia, utapata yakini sahihi ya kumhofu Mwenyezi Mungu tu. Na mtu akipata hii yakini ya kumhofu Mwenyezi Mungu, basi viumbe vyote anaviona vyenyewe ni vya kawaida. Aje simba, aje mbwa, aje polisi, aje hakimu, aje mwanajeshi, aje jini, hata muone wa kawaida kabisa, na hata muhofu, ila Mungu ataingiza hofu yake tu, atabaki anamhofu Mwenyezi Mungu.
Hii ni Suratu Buruj. Suratu Buruji pia ina uwezo wa kuwa ni kinga ya mwili madhubuti dhidi ya uchawi na majini. Sasa hapa twende sawa, kwa wale wanaohitajika au wanahitaji kufanya kinga za miili yao kwa kutumia dua. Zipo dua nyingi, lakini moja kati ya dua zinazoweza kusaidia ni Suratu Buruj. Tumeshaelekezana kuna Suratu Hadidi, kuna sura zingine nyingi tu zipo huko nyuma kama Suratu Yasini na zingine nyingi. Sasa hii Suratu Buruji ina uwezo wa kumfanyia mtu kuweka kinga madhubuti. Kumbuka ni moja ya sura zinazosaidia sana kupambana na mashetani wa kijini. Na sura hii kama mnasomea jini aliyepanda kichwani, huwaga anapiga kelele sana. Kwa wale wanaosomaga rukia wanaifahamu. Kama wewe huwaga usome rukia au kusoma soma dua, itakuwa kipengele hichi hujakifahamu vizuri. Sasa mimi nakuelewesha, kama ni msomaji rukia ukatumia Suratu Buruji kumsomea jini, ukianza tu kumsomea sura hii, jini utamuona anapiga kelele. Sasa kama mtu anahitaji kuweka kinga dhidi ya uchawi na majini, yani mwili wake usivaliwe wala usivamiwe na machawi au majini, unatakiwa ufanye yafuatayo. Unatakiwa uiandike Suratu Buruj kwa kutumia wino wa zafarani. Kwa kutumia wino wa zafarani, lakini zafarani hiyo ichanganywe ndani yake na miski ile ya unga. Kuna miski ya maji ambayo ni marashi ya miski na miski ya unga. Sasa nenda kanunue miski ya unga, ununue na zafarani, wino wa zafarani. Kama itakuwa ni ya maji itakuwa vizuri, utachanganya ule unga wake mule ndani. Kisha utaiandika Suratu Buruji kwa herufi moja moja bila kuunganisha unganisha. Andika tu kwenye karatasi, hata kama za kuwa 3 4, mpaka sura yote iandikwe. Kisha andikwa sura hiyo, basi utachukua hizo karatasi utaziweka katika maji yaliyo safi. Kisha ndani ya maji hayo utachanganya na maji ya marashi. Utaweka chupa moja au chupa mbili kulingana na ujazo wa maji yako. Kama utaweza kuweka kwenye maji hayo, kama atakuwa na ujazo wa lita 10, basi utaweka kichupa kimoja cha water rose. Ile chupa moja ya water rose huwa ni nusu lita. Ile water rose huwa ni nusu lita. Na kama maji yatakuwa ni lita 20, utaweka chupa mbili za water rose. Water rose ndio maji ya marashi. Ukienda supermarket ya aina yoyote, iwe nchi yoyote utayapata, au kwenye maduka yanauza dawa za asili ya Kiarabu napo pia huwa yanapatikana. Kisha ukishachanganya hiyo water rose yako katika hayo maji, kisha maji hayo unatakiwa uyaweke nje yalale usiku mzima yakiwa yanaangaziwa na nyota na mwezi. Tena jambo hili unatakiwa ulifanye katika kipindi cha mwezi. Mwezi umeshakuwa mkubwa, kwamba lazima mwezi uwe unang'aa katika majira yote ya usiku, lakini pia na nyota ziwe zinang'aa, itakuwa vizuri zaidi. Lakini ukiwa haujapata nafasi ya kuishuhudia mwezi kipindi hicho, unaweza ukafanya tu, sababu nyota pia zipo. Utayaacha yalale usiku mzima, yalale, utayaweka sehemu lakini nzuri, lakini yawe yanaangaziwa na mwezi na nyota. Sasa kuna watu waga wanauliza swali hapa hapo kwamba she, sasa wachawi je? Wewe maswala ya wachawi achana nayo, fanya hivi hivi, maana kuna wengine waga wanatamani au anajipeleka mbele ambako hatujafika sisi. Akamwambia sasa, je, wachawi wakija kuyachezea? Swala la kuchezea wachawi au kutokuchezea wewe hilo halikuhusu. Natakiwa uyalaze maji nje, yapigwe na nyota, yaangaziwe na mwezi pia. Kisha maji hayo yatakapolala hapo yanaangaziwa na nyota na mwezi, na yasiwe yamefunikwa, yawe wazi. Yawe wazi. Kuna hekima hapo, nitakuja kufundisha siku moja hekima ya mwezi na nyota zinavyokuwa zinatumika katika elimu ya tiba. Kisha asubuhi yake ukiamka utachukua maji hayo, alafu utatumia kwa kunywa kidogo kidogo kwa muda wa siku 3. Maji fulani utakata kiasi fulani, utatumia kwa kunywa kiasi kidogo kidogo kwa muda wa siku 3 mfululizo. Alafu na unaweza pia ukajaliwa maji mengine ukafanya kuwa Ni ya kuoga, ukawa unaoga kwa muda siku 3 tu. Lakini kunywa ndio jambo la msingi lililokusudiwa, kwa sababu kinga, unapokuwa unanywa yale maji yanakwenda kuufanya mwili usiweze kuvamiwa na majini au uchawi ule wa kutupiwa na majini. Lakini pia hata ule uchawi wa kulishwa ambao mtu anaweza ukaenda kwake akakulisha chakula, kumbe kashakuwekea dawa, utashangaa unakula chakula chake na uchawi haufanyi kazi. Na faida nyingine ya Suratu Buruji ni kinga ya maradhi ya kitoto. Kinga ya maradhi ya kitoto. Kama unahitaji kumwekea kinga mtoto dhidi ya maradhi ya kitoto, kuna maradhi mengi ya kitoto, wale wazazi wanafahamu. Yaani mtoto paka umkuze afikishe mwaka mmoja na nusu mpaka miaka 2, hapo ndo changamoto ya maradhi inakuwaga inapotea potea kidogo. Lakini kwa yule mtoto wa mwezi mmoja, kuanzia tu wiki moja, mwezi mmoja mpaka mwaka, huwa kuna changamoto nyingi, mara amechemka, mara amefanya hivi, mara si kuna bengu, mara yaani magonjwa mengi. Bado kuna kijicho, kuna wale wanaokuja kumuona wakiwa wana majanaba, wakiwa na mahedhi, bado watamwachia maradhi yote hao. Kuna wengine watakuja kumuona wanamsifia mtoto mzuri kweli, wanamwachia maradhi ya kijicho. Vitu kama hivyo huwa vinakuwa ni sababu kubwa ya watoto kuugua ugua. Bado wachawi watakuja kumwangia wangia, kucheza cheza naye. Sasa Mungu amejalia kinga dhidi ya maradhi hayo kwa kutumia Suratu Buruji tu. Kama unahitaji kumwekea mtoto wako kinga dhidi ya maradhi ya kitoto, basi inatakiwa iandikwe Suratu Buruji yote katika sahani ya kaole. Sahani ya kaole ni zile sahani za udongo, na unatakiwa uandike kutumia wino wa zafarani. Sasa kuna watu watasema itatoshaje katika sahani? Inatakiwa unaandika maandishi yakijaa katika ile sahani, unayaosha, unaweka maji yanayayuka yale maandishi, unayamwagia katika chombo kingine, unaendelea kuandika aya inayofuata, aya inayofuata mpaka zinaisha. Aya, kuna wale wanasema, she, mimi siwezi kuandika, nafanyeje? Tafuta mtu anayejua kuandika, msikilizishe klipu hii au mpe utaratibu wa kuandika Suratu Buruji katika sahani ya kaole, akuandikie kwa kutumia wino wa zafarani. Akisha kuandikia, kazi yake imeishia hapo. Kinachofuata ni wewe kuyafanyia kazi anayokuelekeza. Kisha baada ya kuandika na kuosha maandishi yako katika sahani ya kaole, hii isiandikwe kwenye karatasi, kuna hekima. Kutumia chombo cha udongo au kutumia karatasi, kuna hekima tofauti mbili. Kwa mtu asije akakariri kwamba tu ni kuandika tu maadamu tu ishaandika basi. Kuna vitu vingine vina sehemu zake zinatakiwa ziandikwe, na kuna baadhi ya sehemu zingine hata kama kinaandikwa hicho kitu hakitakiwi kuandikwa mahala hapo. Kwa mfano kama kipengele hichi cha kinga ya maradhi ya kitoto hautakiwi kuandika kwenye karatasi. Kisha maji hayo ukishayaosha, umeandika maandishi, umeosha. Sasa maji hayo uliotumia kuoshea hayo maandishi utatumia kuchanganya na maji yanayotumika kumwogeshea huyo mtoto. Kwa kama hayo maji yatakuwa yamefikia labda lita 1 au lita 2, basi atakuwa anachukuliwa yale maji kidogo kama kikombe kimoja au nusu kikombe, yanachanganywa na yale maji ambayo mnamuogeshea yule mtoto. Basi mtoto huyo utakuwa umemwekea kinga dhidi ya maradhi ya kitoto yanayotokana na uchawi na majini. Kumbuka, maradhi ya kitoto yakiwa yamesababishwa na majini ya uchawi ni maradhi yanayosumbua sana. Mnaweza ukapoteza pesa nyingi sana. Yaani kila siku mtoto anakuwa ni mgonjwa, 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 mgonjwa. Akipona ugonjwa huu unaingia ugonjwa mwingine. Mkienda hospitali unasema mtoto mbona tuoni matatizo. Sasa hayo huwa ni maradhi yanayosababishwa na uchawi au majini. Kwa leo tutaishia hapa, lakini kipindi cha pili katika klipu namba 2 ya Suratu Buruji nitakuja nikufundishe namna ya kuvunja nguvu za uchawi katika mwili. Pia tutakuja kuangalia jinsi ya kumwadhibu shetani aliyepanda katika kichwa cha mgonjwa. Kuna namna shetani anaweza akapanda katika kichwa cha mgonjwa alafu akaanza kufanyia nyodo. Mfano, kuna bwana mmoja jana, sio siku nyingi, jana alinitumia voice rekodi. Sijui alifanya dua gani, shetani akapanda kwa mke wake. Yule shetani akaanza kusema, sisi tumetumwa tuje tumtese huyu, tumtese huyu, tuurushe moyo wake uwe juu juu, tumpe hofu.
Mambo mengi tu akazungumza. Akasema sasa kwa nini msiondoki? Akakaa vile anawabembeleza, maana ile voice ile niliona kama vile kuwahoji kwake tu maswali kama vile anawabembeleza. Wakasema sisi tumeshakufa, hatuwezi kutoka kwenye huu mwili mpaka huyu afe. Sisi yani yenyewe anasema sisi tumeshakufa na hatuwezi kutoka kwenye mwili wa huyu mtu mpaka yeye afe. Akasema huu ni upuzi. Kiumbe gani ambaye alishakufa anasema? Kaambia shehe, fanya barati, tumia basi hata dua za barati au tumia zile dawa 9 za kufanyeje, za kuwafukuza mashetani. Kwa kuna visa vingi na vituko vingi vinavyohusu majini wakiwa ni wenye kukukalia. Wana uwezo wa kukudanganya jambo ambalo halipo sawa na wakakwambia sisi lipo hivi. Nakumbuka majini ni kama binadamu, ni wa uongo na kuna wengine ni wa kweli. Kwa hiyo hilo ndo la kuzingatia. Sasa kuna namna ya kumwadhibu jini, alishapanda kichwani. Sasa unatakiwa umwadhibu. Unamwadhibuje? Kupitia hii Suratu Buruji. Nitakuja nikufundishe katika clip namba 2. Usikose itakapotoka, ifuatilie kama hauna kitabu. Kama una kitabu kasome katika ukurasa wa kuanzia ukurasa wa 65 wa kitabu cha pili cha Maajabu ya Qur'ani. Soma katika ukurasa wa kuanzia 65, ndio nimeanza kuiandika hii Suratu Buruji mpaka itakapoishia hawasi zake. Utakuwa umejifundisha vitu vingi vya msingi na vya muhimu sana. Kwa wale wanaofanyia kazi mambo haya yanawasaidia sana. Kwa wale ambao tunasikiliza kama vile taarifa ya habari na tunayaacha kama hivyo tulivyoyaacha, haisaidii wala hakuna tofauti wa wewe unayejua au uliyesikiliza na yule ambaye hajui kabisa. Zaidi tu utakuwa umeburudika. Lakini kuna watu wanaingia kazini, wanaingia mzigoni, wanafanyia kazi na wanapata majibu papo hapo. Hiyo ndio faida ya elimu. Uisome elimu, uifanyie vitendo. Kama hauna nafasi ya kuifanyia vitendo kwako, fanyia hata kwa jirani yako, hata kwa ndugu zako, hata kwa marafiki zako. Ukifanya hivyo utakuwa umewasaidia na umeitumia elimu yako ipasavyo. Mwisho ni ile ofa, tunakumbushana tu, na nakumbusha hivi kwa makusudi kwa sababu kuna watu tarehe zitaisha, alafu nasema anakuja sema, shehe, vipi ile ofa bado inaendelea? Mimi nitakwambia tu haiendelei, imeshaisha na hakuna ofa yoyote. Na hapo utalazimika kila kitabu utakilipia thamani ya pesa yake. Sikulazimishi, wala hii sio kwamba ni kitu ambacho ni cha lazima ukifanya, hapana. Kuna mtu anaweza akafuatilia online, lakini pia anaweza akafuatilia kwa vitabu. Huwa napata kigugumizi kidogo, mtu anakuambia shehe, nitajie jina la 23. Unamwambia una kitabu? Eti mimi nafuatiaga tu online. Sasa wewe miaka yote unafuatia online, alafu mimi unanishughulisha jina la 23 ambalo sijalifundisha, eti mimi nikutajie kule DM. Haiwezekani. Subiri nitakapofundisha utalisikiliza, lakini ukimfuata DM niulize swali lililofundishwa katika YouTube, nimeshatoa darasa zake, hapo itakuwa vizuri. Kwa kufuatilia online, basi fuatilia kile kinachoenda na wakati huo, sio utake kufanya au kufanyiwa vitu ambavyo viko mbele huko. Haiwezekani. Siwezi kufanya kitu kama hicho, sababu utakuwa umetupunja na umewapunja wengine. Kwa hiyo yule anayefuatilia online masomo haya, atakapogundua kuna jambo ni muhimu lakini lipo mbele, hataki kunishughulisha kuniuliza swali hilo, iwe DM au iwe hapa, kwa sababu haitotoka majibu yake mpaka atakapokuja kutoa darasa la elimu hiyo. Lakini vizuri kuwa na kitabu kinakusaidia. Tena kwa nafasi za ofa hizi ni nafasi adimu, zikishapita zina gharama. Kwa hiyo vitabu ni 10, unalipia pesa kwenda moja kati ya namba hizo zilizo hapo katika chini ya skrini yako mkono wa kushoto. Majina yanayotokea katika namba zote hizo ni Bashiri Hussein Rugamba. Ukishalipia mwamala huo unaupiga picha au una screenshot unanitumia WhatsApp kwenda namba moja wapo katika hizo tatu, zote zipo WhatsApp. Kisha unaandika mwisho ofa ya Idi kubwa. Basi mimi nitakutumia vitabu hivyo kwa njia ya WhatsApp au email. Kama utahitaji vitumwe kwenye email, utaniandikia na email yako hapo chini kwamba sasa shehe, naomba vitabu nitumie kwenye email. Kama ni WhatsApp, basi kazi yako itakuwa imeisha hapo, mimi nitakuwekea hapo hapo. Ila situmi sehemu mbili. Situmi kwenye WhatsApp na kwenye email. Hapa hapana. Unachagua njia moja, ima kwenye email au kwenye WhatsApp. Hapo tunakuwa tumemalizana. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.